Hatutaki kusikia hayo, hatutaki kusikia. Lakini leo wanamsapoti. Hawa ni jino kwa jino, upanga kwa upanga.
Jamani, labda niwaambie kitu kimoja.
Hawa ni mashetani hawa, sio watu jamani, ni mashetani.
Hakunaga nchi, hakuna nchi isha kugombolewa kwa amani hata siku moja.
Hata shetani mwenyewe anaogopa.
Huwezi kugomboa nchi kwa amani hata siku moja. Ikawezekana? Haiwezekani. Kama nani mwenyewe alikwambia alikamata huyo nani Museveni alikwambia alichukua nchi kwa mtutu. Kwa hiyo naye anataka nchi achukue kwa mtutu. Naye Msenga hata hajashinda urais, ni mwizi, ni mshenzi, dikteta kama dada yake, kama mke wake.
Ndio huyo baba watu alisema hivi, nchi haikombolewi kwa maombi. Si mlimsikia? Nchi haikombolewi kwa maombi.
Ndiyo alisema.
Nchi haikombolewi kwa maombi eti kwamba utaomba tu, utaomba tu.
Alisema. Hiyo na hapa kwetu pia. Kwani Samia alisema hii serikali haipangiwi, si serikali ya kupangiwa.
Dada Frida, dada Frida, dada Frida, naomba dakika mute mic tuwape wengine pia dakika 2 wachangie, tuongee kwa utaratibu.
Be. Hamna shida, nishushe hapo.
Mute mic dadangu.
Mimi siwezi kupanda kwanza live, nimepanda leo, nishushe.
Okay.
Wewe ni nini?
Sasa. Okay. Oya TFF tuende kazi wanangu, tunakuja kama maninja, tunakuja kama mizimu iliyochanganyikiwa, tunakuja kama maninja. Mura mura, mtakubali show mura, yani watakubali show mura. Hey, yani sikiza niwaambie vijana, hao vijana sikizeni, toeni uoga, acheni uoga. Taifa linakombolewa kwa damu. Ndio mweke wazi, taifa linakombolewa kwa damu. Katiba haitakuja tu tunaomba katiba. Hatuombi katiba, tunataka katiba mpya. Tunataka, ni haki yetu, tunataka katiba mpya. Hatuombi katiba mpya, hatudai katiba mpya, tunataka katiba mpya. Katiba haiombwi. Unaelewa? Hawa mapumbavu tukiwachekea chekea hawa, tukiwachekea chekea watalana wake zetu, watawafira dada zetu, eh? Watafanya uovu kila aina. Yaani hawa jamaa hawana huruma hata kidogo. Nyewe nzidi kuwachekea. Na wewe hivi CCM ambao unadhani uko salama, shauri yako. Wewe upo salama. Haupo salama. Wewe unadhani uko salama, haupo salama ndugu yangu. Haupo salama. Haupo salama. Naomba nakaribia kushusha live. Niko tunawasalimia wanangu TFF. Trump yupo mzima na sio tu mimi niko na TFF, tupo wengi ambao tupo TFF. Wengi sana tupo mamilioni, vijana zaidi ya milioni 20, wa mama wanawake, ndio maana wamepanda hapa juu na wengi wametuma request. Yani usikubali polisi aishi kwa amani mtaani kwako. Okay. Mr. Oji karibu. Mr. Oji karibu.
Yeah, vipi TFF ndo habari ya mjini wanetu. Hapa hamna kurudi nyuma. Si tu watu wa Mara tunaga mambo ya kitotototo. Mtu akileta ujinga ni jino kwa jino. Sababu hao pumbavu hawa tumewachekea miaka 70 mpaka leo wapo wanatuendesha kama watoto wadogo. Wao waliamua kuua ndugu zetu. Sasa hivi yani iwe ni vita. Ukiona polisi, yani subiri sijui wanapoishi. Yani sasa hivi ni kuweka vita kwa vita, polisi na raia, sisi vijana uji. Yani muda wote sisi tunataka. Yani wao wanavyotaka sisi tunataka.
Kwani nyie mnataka nini?
Wewe tulia, tulie.
Tunataka roho yako. Si hata tunaitaka roho yako.
Sababu wewe si mpuzi, hamna akili.
Tunaitaka roho yako.
Tunaitaka roho yako.
Tunaitaka roho yako. Yeah.
Wewe utulie.
Mshushe huyo jamaa.
Mama mbona anapiga kazi?
Mshushe.
Nyie mnataka nini? Mnaharibu tu nchi.
Mama yako mura, usiwe mura.
Nyie na mama yako huko, nendeni mkalalane huko kwanza.
Hebu shushe mpumbavu. Mama yako mura. Wewe umbwa wewe.
Hivi unampaje airtime kwanza mpaka anapanda hapa juu? Aise kamanda, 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 aise kamanda, tunakuheshimu. Si wapi watu wakapanda hapa juu, nitakuamshia. Kata makende yao, makende yaliyolegea usipandishe hapa juu. Tuna hasira sisi, tuna hasira na nchi yetu. Nasema hivi, tuna hasira, hatujaja hapa kuonesha wala hatuja kufanya comedy hapa, hatufanyi comedy hapa, tuko kwa ajili ya kupambana na wauaji, serikali haramu kwenye nchi yetu. Kwa msituletee utani jamani kwenye haya mapambano. Kama umeona yamekushinda nenda kafirwe huko. Nenda kafirwe huko, lakini usije hapa ukatuletea mchezo. Watu tuko serious na nchi yetu. Watu tumejitoa kufa kupambania haki ya ndugu zetu waliouliwa. Msilete mchezo kabisa. Tuwe serious. Unapanda hapa juu una la kuongea, usipande juu, hatujakuita. Nenda kaoshe mapumbu yako huko. Nenda kafirwe, akili kukae sawa, ndo utakuja kuwa mlengo mmoja na sisi.
Wachache sana washenzi wanaturudisha nyuma. Mimi nasema hivi, hawa wakikamatwa na hawa mapolisi ambao sisi leo hii tunawawinda, wakiwakamata hawa wachache wanaturudisha nyuma, wakawafira mfiro mmoja, akili zitawakaa sawa. Kesho watakuwa mlengo mmoja na sisi. Kesho watakuwa mlengo mmoja na sisi, watajua sisi tunaongea kauli gani. Tutaongea kauli moja wote. Ipo siku tutaongea kauli moja. Leo tupingeni, lakini kesho mtakumbuka ile neno TFF lilikuwa ni la maana gani katika Tanganyika ya Tanzania. Mtalikumbuka nyinyi wachache mnayetupinga. Iko siku tutaongea lugha moja tu. Jamani, naomba niwaambie kabisa, kuna watu wanatumwa huku kwenye live zetu kuja kusema kwamba sisi eti tuko pamoja na nani, na Lissu. Jamani, napenda kuambia serikali haramu ya CCM. Napenda kuwaambia serikali haramu ya CCM. Sisi tuko kwa ajili ya kudai haki.
Hilo ndio jambo la msingi.
Hata kama Lissu akitoka, sisi tutaendelea kulilia haki ya ndugu zetu na kudai haki ya nchi yetu. Sisi hatuko kwenye chama, wala sisi hatujawasha hizi live kupigania chama. Hatuko CCM, hatuko Chadema. Nyinyi vyama pambaneni na vyama vyenu kule, msituingize sisi. CCM pambana na Chadema huko. Lissu leo akitoka, sisi kwamba sisi tutanyamaza? Sisi tunaendelea na mapambano mpaka tupate haki. Sisi tunataka haki, tupo kwa ajili ya haki ya wenzetu waliouliwa bila sababu. Hatuko kwa sababu ya Lissu hapa, hatuko kwa sababu ya chama. Kama mnaendelea kumfunga huyo baba mkifikiria sisi ndo wachochezi, sisi hatuko na chama wala hatuna kiongozi wala Lissu sio kiongozi yetu. Sisi ni wananchi tuliojitolea kupambania haki ya ndugu zetu waliouliwa Moshi 29. Naomba tuelewane, msiende huko mahakamani mkasema kwamba mmeshindwa kumtoa huyo baba kwa sababu ya sisi hatuna chama wala Lissu sio kiongozi yetu. Nyie mnamfunga kwa niaba yenu nyinyi, serikali ya CCM, sio kwa niaba ya wananchi.
Alafu waambie hivi Chuga, dada Chuga, dada Chuga,
Pambaneni vyama kwa vyama, msituingize sisi wananchi, hatutaki. Wala TFF sio chama cha Lissu.
dada Chuga.
TFF sio chama cha Lissu waliounga kama nyie mnavyosema. Lissu hajaunga TFF. Pambaneni na vyama vyenu huko, pambaneni na vya Chadema, pambaneni na CCM yenu, msituingize wananchi, msituingize sisi, hatuko kwenye chama. Sisi hatuna serikali kwanza, mnatuingizaje kwenye chama?
Sana
Hatuna serikali.
muda ukifika wataelewa.
Mnakusanya ushahidi wa mahakamani, mnakusanya ushahidi wa mahakamani kutoka sisi. Sisi hatuna serikali wala hatuna chama. Sisi tunapigania haki ya binadamu wenzetu waliouliwa mwezi 29.
Muda ukifika watajua.
Tupo kwa ajili ya haki ya damu ya wenzetu. Sisi tunatetea haki ya ndugu zetu, kwa nini waliuliwa? Kama mmekosa sera zenu CCM, mmekosa sera zenu, mmekosa mawakili wenu, msituvamie sisi wananchi, msituingize sisi wananchi.
La Mr. Mlango Hicho limenitoka. La Mr.
Tafadhali msituingize, hatuna chama. Tunataka haki ya ndugu zetu mliowaua, tunataka haki zao, ndio maana leo tupo hapa. Nyinyi polisi ndio sababu ya haya yote, na huyo huyo Samia haramu. Nyinyi msingekubali makubaliano yake, msingeua wale watu, leo sisi tusingekuwa hapa. Sisi tunadili na nyie polisi, sababu ndio chanzo kikubwa cha mauaji. Kwa nini mlikubali kuua kwa rushwa, kwa pesa? Kwa nini mlikubali kutoa uhai wa mtu? Ndio maana sisi tupo leo mpaka hata kesho na kesho kutwa Lissu akitoka, sisi tunaendelea kupambana. Tunataka haki ya nchi yetu, tunataka katiba. Hatuwatambui serikali ya aina yoyote iliyoko madarakani kuanzia sasa. Hatuitambui serikali ya CCM, hatumtambui Samia, hatuwatambui polisi, hatuwatambui wananchi, hatumtambui mtu yoyote aliyoko sasa hivi kwenye serikali. Sisi ni yatima, hatuna serikali, hatuna,
Hao polisi ni kudili nao kiasi kwamba washindwa hata kuwapanda wake zao.
kwa sababu hatujachagua kiongozi yoyote, hatujachagua kiongozi yoyote. Mmeshindwa kukaa chini na kusikiliza wananchi wanataka nini. Leo hii mnakuja kumkamata huyu Trump, mnakuja kumkamata, mkishamkamata mkamnyonga, mnafaidika nini? Mkamateni Trump, muhojini, muulizeni kwa nini unataka maandamano na kwa nini unatupinga sisi? Atakapowaeleza sikilizeni mawazo yake mkayatendee kazi, sio mnamshika mtu na kwenda kumfira na kumnyonga, haitasaidia chochote. Akili zenu finyo. Mnaweza kumshika Trump mkamua mkampoteza, ndo Trump ndo itakuwa imeishia hapo, au ndo mtafunga mdomo wake?
Itakuwa kina Trump wataendelea kuwepo,
Na sisi wananchi wengine nyuma ya Trump mtaweza kutuua?
hawawezi.
Sikilizeni sisi wananchi tunataka nini?
Sikilizeni mawazo yetu, au msikilize kwa nini leo Trump amekuwa hapo anapigana na polisi, na kwa nini anawapinga polisi, na kwa nini anataka kuua polisi. Msikilizeni tatizo ni nini, tatueni tatizo, msiongeze tatizo juu ya tatizo. Mnavozidi kuua watu, mnazidi kupandikiza chuki kwenye mioyo yetu. Chuki, nyie ni adui zetu, serikali ya CCM. Mapolisi ni adui zetu, jeshi ni adui zetu. Tatueni matatizo ya wananchi yenu. Fikirieni wananchi wenu wanataka nini na kwa nini leo hii wamefikia hadi kuunda kiundi cha TFF. Jitafakarini nyie, jitafakarini nyie kwenye akili zenu. Sio mnasema mumsake Trump mkamkamate mumuue, ndio inasaidia, ndio serikali inakuwa imebadilika. Nyuma Trump mmeshajua kuna watu wangapi? Ni zaidi ya watu 10,000 wako huko, watu milioni 10 wako nyuma Trump. Mtaua wangapi? Mtaua wangapi? Nawaambia nyie polisi, mtaua wangapi? Ni vichwa, tumieni ubongo wenu, fikira zenu finyu. Hamjui matatizo ya wananchi, mnabaki kuwaziba midomo na kuwaua. Hamuwezi kutuziba midomo, tutaendelea kuongea na kazi itaendelea. Na polisi nawaambia, mtaendelea kufa kama kuku, mtachinjwa nyiwe kama kuku. Serikali za mitaa mtachinjwa, wajumbe wa nyumba kumi kumi tutawachinja, tutawachinja kwa sababu nyie mkitukamata sisi hamtuoji tunahitaji nini, tuojini tunataka nini, lakini nyie mnakimbilia kutuua. Mtaua wangapi? Ndio mtazibisha midomo yetu? Hamuwezi kufunga midomo yetu, hamuwezi. Kaeni chini mjiulize mlipokosea. Kaeni chini mtafakari mlioyatenda mwezi 29 yalikuwa sahihi kwetu sisi wananchi? Wale ni watoto wetu tuliwazaa, hawakuzaliwa porini. Mama alibeba mimba miezi 9 kwa maumivu na kumzaa mtoto wake aje kuwa tegemeo la kesho yake, haje kuwa tegemeo kwa kizazi chake. Mliwaua. Hichi nawaambia polisi, hichi hakiishi. Leo mlilo tukikuua wewe, mtoto wangu mimi atalipa kisasi kwa mtoto wako tu. Hii inaenda hii. Yaani hii haishi bila kutatua tatizo. Yaani hii haishi bila nyie kujitokeza hadharani na kusema kwa nini mliua, na mshitakiwe na mjiuzuru pamoja na rais wenu haramu. Ndio mtapunguza maumivu tulionao mioni. La sivyo, nyie ni adui zetu kuanzia leo mpaka mtakapojiuzuru. Nyie ni adui zetu popote tunapokutana na polisi. Sura ya polisi, umevaa gwanda la polisi, mwanajeshi, mwenyekiti wa mitaa, serikali za mitaa, wewe ni adui yetu. Anayevaa kijani yoyote ni adui yetu sisi. Alio kinyume na sisi ni adui yetu sisi. Yoyote aliyoko kinyume na sisi wananchi ni adui yetu. Tutapambana mpaka kitaeleweka. Tupo razi kufa kwa ajili ya Tanganyika yetu. Tutapambania nchi yetu, hamuwezi kutuziba midomo. Tutapambania. Wamama, amkeni, amkeni, tupambanie nchi yetu. Tusiwaachie wanaume wenyewe ndo wanazidi kuuliwa na kutekwa, wenyewe ndo wanaenda kuminywa mapumbu, wanaenda kufirwa, nguvu kazi ya taifa inapungua. Tuamke kina mama. Mama, tufunge vibwebo, sisi ndo tunabeba mimba. Trump habebi mimba, anaekeza mbegu tu. Mama ndo unapata tabu kwa yule mtoto. Leo wewe unajifungia ndani unalia, kile kilio chako ndani na nani anakisikia? Maumivu ya moyo wako nani anasikia ndani kwako? Toka nje upaze sauti. Toka nje mama, usiogope, yule ni mtoto wako aliuliwa, ni damu yako, ni taifa lako la kesho liliuliwa. Toka nje mwanamke, upaze sauti. Tutoke nje wanawake, tupaze sauti, tukamtoe mwanamke alioshindikana, jinamizi, hastahili kuitwa mama, hana hadhi ya umama. Kina mama na waombeni jamani, kina mama na waombeni, habari ziwafikie wakina mama, naombeni jamani. Kuna video hata nimefanya kwa ajili ya kina mama jamani, sambazeni, wasambazieni wakina mama wapate ujasiri, tusiwaachie wanaume. Leo akimkamata Trump akamuua, kesho ni nani atasimama nyuma Trump? Naye watamua. Nguvu kazi ya taifa inapungua jamani, wanaume ndo wanauliwa zaidi, kina mama tunabaki wenyewe, tunabaki sisi wanawake wengi kuliko wanaume. Hebu tuwapambanie wanaume wachache waliobaki, tuwapambanie watoto wetu wa kiume wachache waliobaki, tuwapambanie waume zetu waliobaki, vijana wetu tuwapambanie waliobaki, wasizidi kuuliwa jamani. Nani watatuzika sisi wakiuliwa wote? Tutazikana sisi? Hili ndo taifa la kesho. Leo mnamwona Trump anapiga kelele, anaipigia kengele familia yako. We mwanamke, we mwanamke ulionyamaza, we mwanamke unayepokea rushwa, unayekulwa rushwa, we unayesema mitano tena, huyo unayempa mitano amekuulia mtoto wako. Una thamani gani na hiyo mitano? Una thamani gani na msamaha wao? Una msamaha gani na maridhiano yao?
Tusikubali maridhiano. Wakina mama amkeni, pazeni sauti zenu tukakomboe Tanganyika yetu. Pazeni sauti tukatetee watoto wetu wa kiume waliobakia. Pazeni wakina mama sauti, ni kwa ajili yetu, sio ya wanaume tu, ni kwa ajili yetu sisi wamama, maana anayetuchanganya na kufanya haya yote ni mwanamke haramu. Tusiwe nyuma yake, tuwe nyuma ya hawa watoto wa kiume jamani. Tuwe nyuma ya watoto wetu wa kiume, tuwalinde. Kuwalinda ni kutoka na kupaza sauti. Usipotoka leo, kesho una mtoto mwingine wa kiume watamchukua, watamfira. Kizazi cha kiume kinazidi kupotezwa. Akina mama, hamkeni jamani. Akina mama tusilale, tuamke jamani. Bora kufa kwenye nchi yetu, bora kufa kwenye nchi yetu kuliko kuishi maisha ambayo tunapelekwa na serikali haramu. Hatuikubali TFF, hatuikubali. Tupo tayari kufa kwa ajili ya nchi yetu, na hatuna serikali, hatuna serikali sisi. Tulifahamike hivyo, hatuna serikali, hatuna chama chochote, na wala hatuna mtu yoyote, wala hatuna kiongozi sisi. Viongozi ni sisi wananchi wenyewe. Naomba ieleweke hii. Sisi tunapigania haki, tunapigania haki ya nchi yetu Tanganyika. Asante sana kiongozi Trump. TFF, TFF.
TFF, TF, kamanda, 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 kamanda. Nashukuru sana kwa kujitoa kwenu. Mungu awabariki sana kwa sababu hawa jamaa wakitaka hii show ishe, warudishe ndugu zetu waliokufa tarehe 29. Na pia Wambura, Muliro wa Hasira wasiwe ofisini tena, wasipatikane kwa ofisini. Yaani watu wote watoke, wakae mbali. Fight, karibu sana. Sana sana kama dadangu umeongea kwa uchungu. Umeongea, Fight karibu. Fight, fungua mic.
TFF niko hapa.
We nani?
Nisikia live inatetemeka sana, wanaichezea hii live.
Wewe ndio labda na LCD yako.
TFF.
Kwangu hapo iko vizuri.
Eh?
Karibu, endelea basi, endelea.
Alafu hawa wazenga wasijue kwamba sisi tuna njaa. Sisi hatuna njaa. Sisi hatuna njaa. Wasitufanye kama sisi tuna njaa. Hatuna njaa hata kidogo. Sisi tunafanya harakati, hatuna njaa hata kidogo, ili waelewe. Sisi hatuongwi. Kwa hiyo wasilete ujinga hapa. Wasilete ujinga hata kidogo. Waache kazi iendelee. TFF ndio habari ya mjini. Hata wakiinuka, hata wakisema, hata wakija wakitukana, wewe usidili nao hao watu. Waache watukane wajinga hao. Wana njaa. Sasa mtu mwenye njaa, wewe usishindane na mtu mwenye njaa. Sisi hatuna njaa. Tunachojua jambo moja tu, wasiporudisha ndugu zetu watoke mahali walipo. Wasipofanya tunachokitaka watoke mahali walipo. Wasihangaike, wao waachie tu mapema.
Okay, tuwasikiliza wageni kaka.
Hivyo tu yani, si usidili nao, usizungumze nao wajinga.
Kaka, tuwasikiliza wageni alafu uendelee.
Chana nao.
Tuwasikiliza wageni alafu waongee.
Haya.
Jasmine, Jasmine, Jamin karibu. Jami karibu. Rogue karibu.
TFF ni usenge.
Umbwa.
Wewe ni msenge na wenzio wote ni wasenge kwenye hilo grupu.
Subiri ndio utajua maana ya usenge, ndio utajua maana ya usenge, ndio utajua maana ya usenge ni maana yake nini.
Tutawafira, tunawatafuta tu.
Oye moderator, fanya kazi yako hapo chini.
Naye fala huyo mshushe, usonge naye, usonge naye huyo.
Endelea mura.
Shusha live, shusha live, inatosha, shusha live.
Nashusha. Mlando karibu.
Nipo hapa kaka, fanya mchakato tu tupate chuma mzee, hatuna muda wa kupoteza kwa mamake. Machoko wamekuwa wengi mtaani, wanaongea sana mzee. Sasa hatutakiwi kuongea sana sasa hivi ni reaction tu. Sasa hivi yani mchongo ni kutafuta chuma, kutafuta chuma tu kwa mamake. Kama mbwai mbwai tu, kwa sababu vijana wanatakiwa kujitoa kwenye hili swala, kwa sababu yani issue ni kujitoa tu. Tusikubali kuwa wanyonge sehemu ambako tumezaliwa wenyewe.
Wanangu, kwa sababu kama tutaendekeza unyonge, kwa sababu jitoeni vijana, tujitoe, tukubali kuingia mwanangu. Yani ubaya ubaya. Mimi nashangaa sana watu wengi wamekuwa waoga waoga, ile mtu yani tu hadi TikTok tu unaogopa kuonesha sura yako, unajificha ficha. Tuwe serious. Sasa hivi ni mchongo ni kutafuta chuma. Mazee ni mbaya. Yaani mchongo ni kutafuta chuma mazee. Sasa hivi mimi vijana, mimi sitaki kuongea sana, ila nimeamua nipande hapa mazee. Chuma zinapatikana kwa sababu mfano tulivyokuwa tunaelekea Disemba 9, kuna watu tayari walikuwa wanachuma maeneo fulani hivi, ukifika Mbeya mimi na watu wazao walikuwa chuma zipo, ushaelewa. Kwa sasa hivi mchongo ni nini? Na chuma kuzipata, njia rahisi ya kupata chuma, chuma zinapatikana, ila tu ni watu hawajawa serious. Watu tukiwa serious, chuma zipo mazee. Lakini tukiongea kila siku kwa sababu hivi ambao bado wanalichukulia swala utani utani, ndo muda wenyewe ambao watu mnatakiwa yani ile hawa watu ambao wana kamdomo kamdomo, hawa watu kamdomo kamdomo aka muona, tunatakiwa kufanya vitendo mazee. Mwenyekiti kiongozi hapo, mimi kwanza, cha kwanza nilitaka tu kwanza unipe utaratibu namna gani, kwa sababu hili swala si swala la kufanya mtu mmoja pekee, umeona, ni swala ambalo tunahitaji tushirikiane kweli. Kikundi hakiwezi kuwa na mtu mmoja huko mwingine huko mwingine huko, watu ni kujitoa na kukutana mahali bwana, tutaendesha kwa mfumo huu mfumo huu, yani tuweke mifumo ambayo itakuwa ina.
Sasa kaka Malinda, Malanda, una Discord?
Naam.
Upo Discord?
Discord kila nikijaribu kujiunga inakataa, sijajua shida nini. Nishaeleza shida yangu hii mara kibao,
Sawa, Maboya, hebu utanicheck inbox kidogo, nitakuunganisha na mtu atakuonyesha jinsi ya Discord.
basi imeisha hiyo.
Haya, sawa kaka, nashukuru. Home, karibu wewe, home karibu. Home bay. Shuka. Okay, mimi nashukuru sana wanangu. Naomba mnifollow kwa account ya Macho Nyege na account yangu. Wakishusha hii inaingia kwa watu 200 hapo wote tu follow account ya Macho Nyege ni ya kwangu. Follow account, naomba kushuka. Nataka dakika moja nishushe live. Haya, follow account ya Macho Nyege ni ya kwangu. Follow account ni ya kwangu mimi. Wakishusha ile ninaingia na hii. Pia nitazidi kuwapa taarifa, ila kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba mwenyekiti wa Mbeya ameshazikwa, alikatoka tu mapanga. Kwa hivyo ni habari njema, tupige makofi hapo chini na tushangilie kidogo. Jamani, mfollow account, zidi kufollow account, wewe ni ushindi wetu pia. Kama huja follow account ya Macho Nyege Samia ya kwangu, guza account, pita nayo kabisa, ifollow kabisa, follow account. Follow account ili niweze kuingia. Nitakuwa naingia ni ya Macho Nyege Samia, hii niitunze kwa sababu ya kupost. Niwe makini nayo kwa sababu walimpa warning mara ya kwanza, kwa hivyo sipendi. Jambo lingine ni kwamba sisi venye dada ameongea hapo, dada Rusha, ni kwamba sisi hatuna chama. Sisi hatuna chama na hatuna chama chochote kile. Kwa hivyo kumweka Tundu Lissu na kumshikilia Tundu Lissu kwa ajili ya mapolitiko ni TFF hamna. Nyie hata mpende mshikie miaka 10, sisi hapo hatupo. Sisi tunapambania, tunataka haki. Tunadai haki ya ndugu zetu waliofuata 29. Mumshikilie John Heche, mumshikilie, sisi hatuna shida hata kidogo. Nyinyi sisi kwa sababu natoka mkoa Mara, wanadhani mimi natumwa na John Heche. Hamna. Nyie pambana na chama huko. Sisi nyie siasa, pambana na siasa yenu. Sisi mtuache kama wananchi. Sisi tupo kwa ajili ya haki. Tunadai haki. Tunadai haki. Tunadai haki ya ndugu zetu tarehe 29 waliokufa. Kwa hivyo msijiingize kwenye masuala yenu ya kwamba tuna chama. Sisi hatuna chama, TFF hawana chama. Ila Watanzania wanachodai ni haki. Unaelewa? Kwa hivyo Watanzania wanachodai ni haki. Unaelewa mura? Yanko kamba iga mura. Kino Abatanzania bagutuna haki yabo bahabwe. Mokonyanyasa abantu muratesa abantu kyabarise tabarise turehe. Ntosari tuikato mura tuitaire mura. Kwa hivyo sisi tunachodai ni haki, hatuna chama. Watanzania milioni 70 wanadai haki. Naelewa?
Pia tunadai Humphrey Polepole awe huru. Kwa sababu yule mzee ana hatia, mmemkamata bila makosa.
Waambie wamama wakaangalie video niliotoa wasambaze, ni kwa ajili ya wamama ya TFF.
Alafu issue ya mama, kwanza dada Arusha, mimi nikushukuru. Ile video imetembea mno, wewe kama hujajua hilo, ile video vimetembea mno kwa Karuge, wapi kwingine, kuna chombo cha habari kinaitwa Tanganyika sijui nini, wewe ndio una trend. Wewe ndio una trend pale. Unaelewa? Kwa hivyo kwa sababu gani? Uliongea kwa uchungu, watu wamelia kwa kile yale maneno ambayo yaongea, watu wamelia sana. Nimepita ile nikushukuru sana dadangu, unajitolea sana. Sasa mnasikilizeni mura. Sisi tunaipenda nchi yetu, ndio maana tunapambana. Unaelewa? Wangapi wanaipenda Tanganyika? Tanganyika ni nchi ya mama na baba. Ni nchi yako wewe. Toa uoga mwanangu, kubali kufa kwa ajili ya nchi. Usiogope bunduki, usiogope risasi. Pambania taifa lako. Alafu sisi tupige matukio usiku usiku. Pambana usiku usiku, wasiwe na amani ya wajinga. Usiku usiku umemkamata mwenyekiti wa mtaa, umemkamata diwani, mke wake, hivyo hivyo. Yani kwake. Hadi wakubali kuomba wananchi msamaha, wakubali kushuka na kuwasikiliza wananchi wanadai nini. Unaelewa? Yaani sisi mkishatupa haki, kwa sababu tunachodai sisi ni hivi. Tunaitaka katiba mpya. Wananchi wanaitaka katiba mpya. Katiba ambayo inampunguzia rais mamlaka. Mamlaka. Unaelewa? Tunaitaka mahakama ijitegemee. Tunaitaka mahakama ijitegemee. Yaani mahakama iko ni muhimili mwingine kabisa. Tunaitaka bunge letu lijitegemee. Sio bunge la CCM tena. Unaelewa? Tunataka shamba, ardhi ya mwananchi kwa ni ardhi, sio ardhi ya serikali. Unaelewa? Unaelewa? Kwa hivyo tunawataka polisi waone kitengo cha kuwapeleleza wanapokuwa wamefanya mauaji. Sio polisi ambao wameua bado wameongezwa hadi madaraka. Nyinyi mmeua mnaongezwa madaraka. Mnaua watu mnaongezwa madaraka. Na mpo mitaani. Unaelewa? Unaelewa? Tunataka mahakama ijitegemee, polisi waone kitengo chao cha kuwapeleleza wakifanya mauaji na waone walipomishana kitengo kingine kabisa, sio serikali ya wapumbavu wapumbavu. Tunataka mahakama ijitegemee kabisa. Unaelewa? Tunaitaka katiba mpya. Wapende wasipende, watatupa katiba mpya. Cha mwisho zaidi, tunamtaka Wambura ashtakiwe, atoke ofisini ashtakiwe kwa mauaji. Unaelewa? Tunamtaka Muliro ashtakiwe, la sivyo vijukuu vyake, vitoto vyake, vijukuu na vijukuu, ukoo wake, tunaweza kosa kumfikia juu pale, lakini tutaguza makende, tunajua pe tutaguza. Lazima wakubali, kwa sababu ni vibaya sana kuwanyanyasa Watanzania. Watanzania wanadai haki, wameonewa vya kutosha, wamenyanyaswa vya kutosha, tumenyanyaswa vya kutosha.
Kamanda, nashuka. Asante sana kamanda, pamoja daima.
Asante dada, asante. Asante sana dada, asante sana. Kwa hivyo Tanzania kuna vitu wanavidai. Sasa swali mimi niulize swali moja. Ni wa Tanzania. Nauliza tu swali moja. Polisi anapoua yupo sahihi. Yaani yupo sahihi kabisa, hana makosa, ana fira, hana makosa, Mafwele ako sahihi kabisa, unaelewa? Wao wapo sahihi. Ila sisi tunapojaribu kudai haki yetu hatupo sahihi. Tunaitwa waharibifu wa amani, tunaitwa wachochezi, unaelewa? Sasa basi tumekubali kila majina. Unaelewa? Hebu mfollow akaunti ya Machonyege hiyo. Dakika moja. Nishushe live. Hebu follow akaunti ya Machonyege hiyo. Ni akaunti yangu hiyo, ni akaunti yangu mimi. Ile kiblock hapo naingia na hii ya Machonyege.
Jamaa.
Follow account ya Machonyege. Kama follow account ya Machonyege, follow account ya Machonyege. Wakiblock hapo naingia na hii.
TFF. TFF acheni usenge. Wewe mtu mzima mkaka na sura mbaya atakufila nzio kina Makwele hao.
Ah, sawa, usenge utajua wewe. Mshushe, mshushe huyo. Mshushe huyo.
Watakuja.
Yeah. Ndio utajua maana ya usenge, ndio utajua.
Watajua maana ya usenge.
Hey, halo, habari. Hey, sasa nataka nikushauri kitu kimoja bwana mdogo.
Karibu. Karibu, karibu maswali, mswali, karibu mswali. Yaani wamevamia hapa, wamechanganyikiwa hawa. Wewe usiongee mura. Oya. Mshushe huyo. Kama kuja kunitongoza hapa kama vipi? Mshushe huyo. Kama hizo ongea na msimuelewi. Mshushe jamani. Wao wameshtuka wajinga na bado tunakuja kama maninja.
Kufikiri. Sasa ushauri wenu in short, nyie mbwa wa UVCCM pamoja na polisi, mbona mmejazana humu nakwambia hata tuwaogopi. Ushauri wenu, ushauri wenu mpelekeni Samia mpumbavu mwenzenu. Sisi hapa hatutaki ushauri wa watu wasio na akili, watu ambao wananuka mavi, wafiraji. Na dawa yenu ipo jikoni. Na nakwambia dawa yenu inachemka, na sisi tutawafira, tutawarekodi video, tutaposti mtandaoni. Mtadhalilika vibaya nyie mbwa. Nicheke mie.
Yaani ukimkamata polisi kamfire pia na yeye wanafira. Mfire kabisa. Sasa mimi sasa nikafira mwanaume mwenzangu. Wenye wako na vipaji hivyo. Unajua pia ni kipaji.
Tutawafira hata kwa vijiti, kwa chupa, si kwa nini, whatever.
Hapo sawa.
Tutawafira polisi, tutaposti video zao mitandaoni, tuwacheke na wenyewe kama walifanya sisi hapa. Si mkuku, maana kuku kwa kwa binadamu mchungu, nikamwambia inakuja mbwa wakubwa, usiwapendi kama nini nakwambia. Yaani siwapendi hata kuwasikia polisi. Natamani ningekuwa na risasi au bomu nikajilipua pale Dodoma pale kwenye kituo cha Central, maana kuna mashoga kibao pale. Ndio hapo wengi mashoga pale wanakubambikizia kesi ovyo ovyo, ukienda pale unasikia wanakunyanyasa, mara piga magoti. Yaani siwapendi haswa Dodoma. Polisi wa Dodoma wana tabia mbaya, hawana adabu, yaani jamani. Hey, niishie hapo tu.
Kwanza, okay, dakika moja dada, kwanza Mungu akubariki mami. Nawapenda wadada ambao mnapenda haki. Na mimi kwa wadada ambao wanapigania haki nawapenda sana. Achana wanaume wa visimu ambao hayana nguvu za kiume, ni mapumbavu tu, yapo yapo tu, yameparara mikono. Ona mikono ya wanaume bwana. Watu tunaishi vizuri, tunakula bata. Wapo unahangaika, afu unaimba hivi, una shida. Una shida. Mke wako mwenyewe ana shida na amepasuka machacha. Mikono imekauka. Pumbavu. Tutaonyesha. Lisa karibu.
Asante sana. Mimi nakupongeza, napongeza sana. Nataka niwaambie au grupu la CCM na mama yao Samia, kwa sababu kwanza Samia hatumtambui aliyejipa madaraka. Najua sasa hivi wanatumia nguvu kubwa sana kukutafuta wewe, lakini nataka nikwambie tulioko nyuma yako tuko wengi sana, yaani tuko wengi, watutafute, wafanye juu chini. Wenyewe tunachotaka ni haki. Samia aache uchaguzi uwe haki na waache kubaka watu. Polisi wamegeuka, wamekuwa wabakaji, wanawaingiza watu ndani ndani, wanawabaka, wanawanyang'anya mali, wanasema wao ni watu ambao wanalinda raia, wanalinda raia, wanawabaka. Uongozi wa Samia umekuwa wa ovyo sana. Wache watutafute, watutafute sana, lakini nachosema lazima tutaongea ukweli na ukweli utabakia kuwa ukweli. Wameua ndugu zetu wengi sana kwa ajili ya kuingia madarakani na bado wanaendelea. Juzi uliongea kauli ukasema watu wanaofaa kuingia ndani mpaka sasa hivi Abduli Mafuele na hao wengine, kwa sababu ndio wanaongoza genge la kuua watu, wanaongoza genge la kubaka watu, wanaonea wananchi, wameifanya nchi kama yao. Hatutakubali uonevu.
Wataziba midomo watu wote, lakini wote tutanyamaza kimya. Hatutakubali huo uonevu ambao unaendelea, na wenyewe ndio wanafanya hichi kinachoendelea mpaka sasa hivi. Walijaribu kuzimisha baadhi ya watu, walifikiri wakimteka Polepole tutanyamaza. Hatutanyamaza. Yaani kadri wanavyoendelea kuteka, mmoja anaibuka wengine 10. Wakimkamata huyu wanaibuka wengine 10. Hawajui ndio wanazidi kuchochea hasira kwa wananchi. Mimi naunga mkono sana hichi kinachofanyika mpaka sasa hivi, tunakiunga mkono kwa 100% kwa sababu wenyewe ndio wametaka na wananchi tutakuwa hivi. Na kikubwa, au wenye viti madiwani wakae lada. Wameamua kutufanya tuwe hivi na tutakuwa hivi. Wakae lada huko mitaani. Tutawavamia, tunakuja. Tunakuja kwa sababu hatutakubali damu zile zinanena. Au ndugu zetu waliomwaga damu alafu wanasema tusiongee, tutaongea. Tutaongea. Na hatutanyamaza kimya. Hawatatunyamazisha. Wakininyamazisha mimi Lisa, wanaibuka wakina Lisa wengine 10. Hata wakisema wakuteke wewe leo, wanaingia wengine 10. Hizi ni mioyo, roho zimepandikizwa. Hii madaraka waliojipachika wasitegemee. Yaani wasitegemee watakuwa salama. Damu walizomwaga zitanena na zinanena kwenye mioyo yetu. Tutapambana nao mpaka kieleweke. Hakuna kitu kinapatikana kirahisi. Hakuna kinachopatikana kirahisi. Ndugu yangu, tuko pamoja sana. Tuko pamoja.
Sasa na Lisa, Mungu akubariki sana dadangu. Kwanza kuna kitu nahitaji fulani vya sitaki kuongea hapa. Kama unajua unatokea diaspora kidogo, unaweza kanicheck pale inbox diaspora, so wengine wa Tanzania hapa. Kidogo tu kwa sababu kuna jambo moja nalihitaji.
Sawa sawa.
Yes. Sio mbona mengine hamna. Tanzania kamanda kamanda, na kukubali mura. Vita ni vita mura. Vita ni vita mura. Sikiliza, nikimwalika Tanzania ongee. Ni hivi.
Tunakuja, tunakuja maninja, tunakuja
Wakitaka hizi hasira ziishe kwa wananchi. Wakitaka hizi hasira ziishe, hizi hasira ziishe.
tukukute.
Muliro ashtakiwe, Wambura ashtakiwe, Wambura ashtakiwe, Mdude aachiliwe. Kama amekufa warudishe mwili wa Mdude. Warudishe mwili wa Mdude. Soka mwili wake upatikane. Kila mtu azikwe kwa sehemu ya ardhi ya mama yake, kwa baba yake.
Wale kaka, wale watakiwa kushtakiwa tu, wale wanatakiwa wanyongwe.
Unaelewa? Humphrey Polepole aachiliwe. Nakupata kaka Mike. Dakika mbili kakangu, dakika mbili nakupata kakangu na kwa heshima.
Wale
Waachiliwe. Wananchi wanachodai utekaji uishe. Utekaji Tanzania uishe. Hakuna anayependa kumuua mtu. Hata mimi Trump sipendi kuua mtu. Unaelewa? Unaelewa? Ila mnatulazimisha tumefika hapo. Mbeya mmeona Mbeya? Nendeni msibani. Mnafanya nini hapa? Nendeni msibani. Nendeni msibani. Nenda Geita, Mwantole pale. Nenda Geita pale kwa kijiji cha Mwantole pale. Jamaa kafa pale. Mwenyekiti mwana CCM pale, kachinjwa pale. Unaelewa? Hizi hasira ukitaka ziishe hizi hasira. Wakubali kutusikiliza vijana, wasikilize wananchi wanataka nini. Utekaji uishe mara moja bila masharti. Bila masharti, utekaji uishe bila masharti. Turudi kwenye maisha yetu ya zamani ambayo tulikuwa tunaishi kwa raha zetu, tunakula bata kwa raha zetu. Unaelewa? Wasitulazimishe, na tutazidi kufanya kweli, na tunafanya kweli, na tutafanya kweli. Tanzania endelea. Tanzania endelea.
Wale watu wakina Muliro, wakina Mombo ambaye ni mkuu wa usalama wa taifa, wakina Mkunda, sijui Mkunda, sijui anamuita Mkundu, wakina Samia, wakina Kikwete, wanafaa wote, wanastahili wote kunyongwa. Yaani wala watakiwi kushtakiwa. Wale kesi yao sio ni kwamba unajua kushtakiwa ni ile kwamba tutafute ushahidi. Wale kila kitu kipo tayari, wale wanatakiwa kunyongwa mpaka kufa. Hawawezi wakaua maelfu ya watu, wakamwaga damu za watu, wakamwaga damu za watu peke zao kwa raha zao, kisa madaraka, wakati ni vikongwe ambavyo vinasubiria miaka 10 au miaka 3 au miaka 4 vife.
Yaani vimeua vile vikongwe, vimetoa amri ya kuuliwa watoto wadogo wenye miaka 18, wenye miaka 17, mpaka katoto ka miezi 6 kamepigwa risasi kakiwa kitandani. Wamebaka mama yake, wamemaliza kubaka mama yake, wakamuua. Katoto kakaamka, kakasikia kishindo cha risasi, kakaamka kakaanza kulia. Wakaenda chumbani wakakakuta katoto, wakashona risasi. Watu wa namna hiyo eti wakashtakiwe. Kushtakiwa ni kutafuta ushahidi. Ushahidi gani utafutwa wakati hizi umbwa ushahidi umekamilika? Yaani hawa wanatakiwa wanyongwe mara moja. Yaani hawa wanatakiwa wanyongwe mara moja. Walivyokuja kutuua sisi, walituhukumu bila kufata sheria, walituhukumu kwa kutuua. Tukiwapata hawa ni wahukumiwe na wenyewe bila kufata kifungu chochote cha sheria, eti wakashtakiwa sijui mahakama ya ngapi, sijui waende wapi, wahamishwe, sijui jaradara. Yaani hawa hakuna cha kuwasikiliza. Yaani ni wote wakuu wa mikoa wote ambao wamehusika, wakuu wa wilaya wote ambao wamehusika, wakuu wa vituo vya polisi vyote, kila pahala walipouliwa watu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa vituo, wakuu wa vitengo, mpaka wakuu wa vikosi walioingia barabarani. Tutawapata mpaka waliokoki silaha. Wote wanatakiwa, hata wakawa laki ngapi, wote wanatakiwa wanywe kikombe kimoja.
Constable Kenya